Wenyewe hizi dharau sasa.
Karibu.
Asante.
Ah, kumbe Jay. Karibu.
Vipi madam?
Safi, pita.
Ah, mi unafikiria tena na shida ya kuingia ndani basi.
Eh,
Mi nina jambo langu dogo tu nataka unisikilize hapa.
naona kama jua hapo lakini.
Ah, chapu chapu. Shwari lakini.
Haya, tunamshukuru Mungu.
Ah, ah, roho toki.
Eh. Ah, nitatoka mida mida. Kuna kitu nasikilizia hapo mara moja.
Ah, ah.
Eh.
Basi usinione bwana hivi madam, mi mwenzio bwana mpaka natembea kwa mguu, yani unaniona nimekuja hapa natembea kwa mguu.
Mm.
Ah, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida kabisa.
Unaumwa?
Ah, sio naumwa, yaani inaweza kaa ugonjwa hujanikuta mimi, ugonjwa umekuta ofisi yangu. Mi bwana, bodaboda yangu imezingua.
Ah, okay.
Bodaboda yangu imezingua, yani kwa sababu jana nikaamua nipige night shift.
Mm. Na uendeshaji usiku?
Kupiga usiku mi siendeshagi, usiku mi sinamwachaga mtu, ila jana nimeendesha mwenyewe.
Mm.
Ah, kuzurura zurura, nimemchukua mteja alikuwa baa kule, nimempeleka pande za kwa Mparange huko, akati narudi bwana, sema nashukuru tu nimetoka mzima.
Mm.
Nimelikwepa gari nimeingia kwenye mtaro.
Ah, ah.
Ah, basi pikipiki mbele kule, yani imemong'onyoka mong'onyoka navyokuambia, taa hamna, yani steering yenyewe, yani muda huu ipo gereji pale.
Ah, ase. Pole sana. Lakini ushaipeleka garage? Mm.
Ipo gereji pale ndo watu wanaishughulikia shughulikia nini mafundi. Sema nikaona ah, sio kesi, ngoja niingie kwanza kwanza kwa bosi wangu hapa nije nikupange. Sasa hapa kuna kipengele, yani na shida kwanza, ili mradi niende nikaitengeneze ile pikipiki, kuone kwa nahitaji unisaidie kiasi cha fedha kadhaa, mi nipeleke kule nikasovu, unajua.
Ah. Mbona ghafla hivyo?
Ah, sasa ghafla kivipi tena?
Yaani kuja kuniambia mimi kuhusu pikipiki imeharibika, sawa umepata ajali, nijua tu umekuja kunipa taarifa.
Eh.
Kwa nini usingemwambia huyo bosi wako aliokupa pikipiki?
Ah, sasa bosi wangu namwambiaje na yeye madam? Yaani mimi bosi wangu namwambia
Sasa ile si ajali? Kwa nini umefanya makusudi au umependa pikipiki iharibike?
ah, ile ajali afu hata hivyo we mwenyewe bosi wangu. Yaani ndio maana nikasema ngoja nije nikuambie, ili mradi unisaidie.
Mimi sawa, bosi wako kwa sababu unapanda pikipiki yako, unanipeleka safari zangu, lakini yule ndo mwenye chombo, ndo mwenye maana halisi ya bosi wako wewe, mwenye mali.
Eh, eh. Afu unafikiri hela yenyewe nyingi, 150 tu pale naisha.
Ah, mimi kwa kweli laki na nusu,
Eh, 150 eh?
150,000 kwa sasa hivi siwezi kuwa nayo, siwezi kukudanganya.
Eh. Ah, madam,
Eh, siwezi kuwa nayo. Mimi najua utaratibu wa pikipiki, chombo kikiharibika bosi anatengeneza.
150 eh.
Labda wewe umechukua mkataba.
Yaani mi sijakuelewa, una au ndo hivyo utake kunisaidia?
Aa, mimi sina, lakini ninavyojua huwezi kuteseka kama hivyo kupata tabu. Ungemcheki bosi wako ambaye amekupa pikipiki. Sasa uhangaike kama hivyo kwa sababu gani, wakati mwenye chombo yupo? Akikwambia lete chombo unampelekea nini? Kama hutaki kumwambia kama kimeharibika.
Asa bosi wangu mi sitaki ajue, sitaki ajue. Ndo maana mi nimekufuata wewe kwa sababu najua wewe kidogo unaelewa. Yaani umeona katika wateja zangu mimi, wewe ndo kidogo unaelewa eh. Kwa hiyo mi naomba tu unisaidie, kwani wewe kunipa hiyo 150 kuna nini madam?
Mm.
Eh?
Aa, sio tatizo kukupa, tatizo kwamba mimi sina hiyo 150,000.
Eh. Ah,
Kukopa wala sio shida. Sina hiyo 150,000. Lakini nakuona unapata tabu, unajitesa bure, kujitia mawazo, kuanza kugonga mageti ya watu, kuomba.
hamna. Wewe ndo utakuwa unanitesa mimi kwa sababu yani inaonekana kabisa wewe ubinadamu huna. Alafu mimi nikajua tu haya mambo yataishia juu juu, yani kumbe hadi kwenye matatizo unakuwa unanitenga.
Eh, eh,
We mimi mara ngapi nakupeleka kwa watu, eh?
kwa watu.
Na nakupeleka pale, naona mtu anachambua anakupa wewe nauli laki, anakupa wewe mtu Kama ule wa juzi hapo kakupa 200,000. Na una ulivyokuwa una haya umenichambulia katika 10,000 yote umenichambulia, umenipa nauli yangu 3,000. Eh? Sasa kweli rafiki wewe, haya na yule jamaa wiki iliyopita logulu.
Ongea taratibu basi.
Eh?
Ongea taratibu. Sasa vitu kama hivyo ndio vya kusema.
Hamna. Hasa yule mwamba mimi nilokupeleka yule paka nikakuacha pale baa, mimi nikaondoka hivi. Yule kaniita basa, bora hata yule jamaa. Yule mimi nauli kanipa 20,000. Na naona anachambua kabisa, anasema hii 300,000 yako, hii 20,000 kanipa mimi. Sasa shida iko wapi? Haya wewe fikiria, yule umepewa 300,000, huyu ajuzi kakupa 200,000. Alafu shida wewe una pointi, yani una pointi wale majamaa wenye hela zao. Sasa wewe hela zote unazopewa hizo unashindwa kunisaidia mimi. Basi nikupeleke ruti moja kwa yule jamaa wa juzi.
Ni wewe je, unaona vitu rahisi wewe?
Sasa rahisi vipi? Au basi mimi ngoja nitaongea hata
Tusifikie huko.
na mume wako.
Tusifikie huko.
Ah, itabidi tena yule si mwanaume mwenzangu.
Sasa uongee naye ili iweje Jei?
Nimkope. Mimi namkopa, namwambia bwana, wewe mwanaume mwenzangu nisaidie bei fulani, bei fulani. Kwa sababu mimi bodaboda wa mkeo. Hivyo tunaambia mimi bodaboda wa mkeo kuna vipengele hivi na hivi na hivi na hivi.
Wewe utaita mambo mengine. Sasa akianza kukuuliza bodaboda unampeleka gapi? Wewe utajuaje kama mimi siagi ninapotoka?
Sasa uwagi vipi? Wewe si mmeo, kwa nini usimwage? Ndio maana nakwambiaje, wewe una raia. Mimi nimekupeleka safari nyingi. Alafu kila safari mimi nashuhudia wewe unapewa hela kibao.
Basi basi mimi nitakupa hiyo hela.
Saa ngapi sasa?
Wewe njoo jioni.
Jioni. Sawa, na mafundi wamesema jioni pale inakuwa imekamilika.
Wewe njoo nitakupa jioni.
Au tu niongee na
Au tuongee naye, si tushamalizana, nimekuambia nitakupa.
Ah.